Hamjambo wapendwa watazamaji wetu wa Balozi Mix Media, ni wenu Sir Martin Gichuki, mkuu katika Balozi Mix Media, ambapo tunasaidia watu na pia kampuni na pia wanabiashara waweze kuonekana katika in the spaces of social media. Na siku ya leo tunabahatika sana, tuko na mmoja hapa ambaye ni kiongozi, atatuambia majina yake na ulingo wake uongozi uko upande gani. Habari ndugu yangu?
Nzuri sana.
Angalia kamera hiyo, utangulize majina yako kabisa, tuambie wewe ni nani.
Asante, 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 asante. Kwa majina yangu ni Shikuku Emmanuel, natoka Kakamega, Matungu constituency. I'm coming MP Matungu constituency 2027. Na mimi nimeshukuru sana kunipea nafasi kufika mahali hapa. Juu najua sio rahisi. Ukifika hapa lazima uambie Mungu asante. Kando na siasa lazima turudishie Mungu shukrani, tumwambie yeye ndio kimbilio letu. Hata hii siasa tukiwa ndani tukikimbia na siasa, lazima tukuje tuombe Mungu atusaidie ndio mambo yetu ikuwe sawa sawa.
Asante. So, umesema ni Matungu constituency, Kakamega County.
Yes.
Ni umeshawahi, ni mara yako ya kwanza kuingia katika ulingo wa kisiasa ama umebobea kwa muda?
Asante sana, ni swali mzuri sana. Ndio mara yangu ya kwanza kuingia kwa kiwanja kutafuta kiti ya ubunge Matungu constituency.
Wow.
Yeah.
Na unaonaje mbele, unaona kama nyota inawaka ama namna gani?
Of course naona nyota yangu iko sawa juu nimejaribu mimi mwenyewe, nimeongea na watu wangu na although sana sana nyumbani watu wako na shida. Nimejaribu kukaa na wazee wa mama, tukitatua hiyo shida, ukiniambia mimi wanaona mimi ninaweza kuwa kiongozi bora Matungu constituency.
So, kwa sababu unajua kuna kiongozi aliye sasa mamlakani, nini ambacho unaona ni mwanya gani, shida gani ambao watu wanapitia, ungesema kwamba huyu kiongozi hafanyi kazi ile mimi ndio nafaa kufanya? Maybe ni nini ambacho hajafanya?
Haswa upande wa shule nimeona watoto wetu wanateseka juu especially constituency yangu watoto wengi wamekuwa wezi juu wamekosa karo ya kwenda shule through basari ya mbunge wetu hapeani basari, so inalemea watoto wetu wanakosa pesa kwenda shule mpaka imebidi wameingia wizi kupewa 200 kwenda kuvuruga watu kwa matanga, which is very wrong. So mbunge wetu amesahau nini alichaguliwa kama mbunge, yeye ako starehe zake kupiga maselfie Nairobi na amesahau watu wetu. That's why mimi nimeona nichukue fursa nikuje niokoe watu wangu.
So maybe hata tusipoingia kwa mambo ya basari, kwa sababu ni mimi kama mzazi ningependa nijilipie karo ya shule, maybe ni katika uchumi wa upande wa huo Matungulu, maybe wanafanya nini kujitegemea ili waweze kupata fedha?
Haswa upande wetu wa Matungu tunalima miwa na tunalima mahindi, na hiyo mahindi tunapolima mahindi yetu inanunuliwa na wakora na pesa mbili. Hiyo pesa mbili inamaanisha ni wanalima mahindi wanauza shilingi 50. Hiyo mahindi badala viongozi tuko nao waseme badala hii mahindi kuja inunuliwe iende Nakuru iwekwe dawa ndio ikuje hapa iuziwe watu wetu shilingi 100, badala wanunue hiyo mahindi na shilingi 70 na iwekwe tu Matungu hapa na iwekwe dawa na watu wetu wakuja wauziwe tu na hiyo bei ya 70. Watu wetu wanashinda chenye wanasafanyia watu wetu, inabidi juu shida yenye wako nayo wanauza pesa nini bei duni, alafu hiyo inazunguka tu hivi inarudi inauzia watu wetu bei mbaya. That is why mimi nimeona kama kijana, Mungu akinisaidia ama akinijalia nichaguliwe kama kiongozi pale Matungu, ili ajenda yangu moja yenye nilikuwa nimesema kama kijana, nitafungua pale Matungu, nitajenga cereals ya mahindi. The more mahindi wameshavuna yote, tunaweka pale.
Mnaiweka, mnangojea wakati ambao soko iko mzuri.
Exactly. Tunanunua hiyo mahindi kwa watu wetu na hiyo bei ya 70 tunaweka kwa cereals. Tukishaweka kwa cereals tunaianika. The more mahindi imekuja imekosekana, tunatoa hiyo mahindi tunauzia na 70 bado. Unaona? Haijakuja imenunuliwa brokers, wamenunua 70, wameenda wamezunguka na wamekuja wameuzia watu na 100. Hapana, tutauza na 70. At least mkulima wa hapo chini, mkaji wa Matungu asikie bei ya amenunua mahindi haijamfinya sana. Hiyo ndio tunajaribu kupigania kama kijana.
So ajenda yako ni ukulima, ajenda maybe ingine ingekuwa ni gani?
Mi mambo ya kulima, especially nikirudi mambo na kulima miwa yetu ya Mumias.